Mimi huwa nikifika hapo ninasikitika kwa sababu ninaona kama ndio uelewa wetu sasa sisi ndio uelewa wa Wakristo wengi mno katika dunia hii ya leo. Yaani Ukristo wetu ni huu. Ukiona mambo yako sawa yanayotokea maishani mwako katika uzima huu wa sasa, kitu cha kwanza tunachokimbilia, hivi uhusiano wangu na Mungu ukoje? Na mimi siwezi kulaumu sana, kwa sababu wanaotufundisha ndio wanatujenga mawazo kama hayo. Wanasema ukiona biashara haiendi, ukiona wewe unaugua tu pale nyumbani, angalia usije ukawa umekula zaka. Yaani matatizo tunayokutana nayo ya magonjwa, ya kiuchumi, ya changamoto za kijamii, sisi ni wa kwanza kukimbilia kuna shida ya uhusiano wake na Mungu. Kama kwaya iliyotoka Morogoro wamekuja kwa huduma takatifu na kuabudu Bwana, halafu wakiwa hapa jambo baya likatokea kwa mwanafamilia ambaye ni mwimbaji nyumbani kule. Unasikia wazo, haiwezekani. Watu wa Mungu wako kwa kazi yake. Maana ukiondoka kwa kazi yake, Mungu analinda familia yako. Si ndio maneno ambayo tunasikia? Eh? Hata kama una biashara unasema Bwana, naenda kwa kazi yako. Kwa kuwa naenda kwa kazi yako, sasa wewe linda kazi yangu. Yaani kama unamwambia tafadhali, nimejitoa mno, unajua. Yaani unajua mbingu zikiangalia maombi mengine tunayoomba kwa kweli ni wali maharage tu. Yaani amejaa kabisa funza. Eti Mungu ninaenda kwa kazi yako. Sasa hiyo sasa ni mchungaji Semba ameenda kwenye effort. Kwa hiyo tunza familia yangu. Na hivyo mtu unakuta anakuwa na uelewa kabisa ya kwamba hii wiki zote tatu, wiki hizi mbili, wiki hii moja, hakuna lolote litakalogusa familia yangu. Nyumba haitapata shoti ya umeme ikateketea. Watoto hawataugua wala hakuna ajali nyumbani kwangu, wala hakuna atakayekufa. Na ikatokea kafa, wafuga minyoo wataanza kuhoji kujitoa kwa huyo mtu wa Mungu. Umejitoaje tena kazini kwa Bwana? Hapo ndio mtoto anagongwa na anakufa, na yeye ameenda kwa kazi ya Bwana. Hapana, hapa kuna kitu. Hapa tena hawakwambii, lakini hayo ndio mawazo. Na hayo ndio ilikuwa mawazo ya hawa rafiki watatu wa Ayubu hawa, kina Sofari, wakina Elifaz na nani yule watatu. Ayubu kumbe nyinyi muifahamu. Sawa. Ambayo ilikutokea jambo baya lolote, badala ya kusema Bwana nisaidie kujifunza katika hili lilotokea, sisi tunasema kwa nini mimi? Kwa nini? Kwa nini mimi nifiwe na mwenzi wangu miaka hii michache? Kwa nini nifiwe na mwanangu ndio tu amepata ajira? Kwa nini mimi nitokee ndio tu imekuwa? Yaani kwa nini? Why? Na unajua lile swali kwa nini lina question tabia ya Mungu. Yaani linatilia mashaka uadilifu wa Mungu. Na ndio maana katika Biblia, soma Mwanzo mpaka Ufunuo, Mungu hajawahi jibu hiyo hoja. Mwanadamu anapomhoji kwa nini, amekaaga kimya. Kwa sababu ni swali la kujisafisha, ni swali la kujitakia sisi ni wenye haki, ila Mungu ndiye hajatutendea haki. Kwa lugha nyingine, hiki kilichoruhusiwa kutendeka kwangu hakilistahili. Inafanyikaje hili kwangu? Why? Kwa nini? Lakini kama tungeliuliza ninafanyaje katikati ya hili, Mungu angelijibu haraka.